Lakini hapo jana kuna mabadiliko yaliyofanyika katika baraza la mawaziri na pia vile vile kuna mabadiliko yaliyofanyika katika wizara zenyewe na pia vile vile kuna mabadiliko ambayo yalifanyika katika kuhamisha baadhi ya majukumu kutoka wizara hii hadi wizara nyingine, na pia kuna uteuzi wa ubalozi ambao ulifanyika hapo jana. Ni mengi ambayo tutakufahamisha baadaye, lakini kwanza kabisa kukufahamisha tu katika yale machache ambayo yalifanyika hapo jana, kuna baadhi ya wizara ambazo majukumu yake yalihamishwa kutoka wizara hii hadi wizara nyingineo kwa sababu zake za kimsingi ambazo rais alifanya hivyo kwa lengo la kuimarisha utendakazi na kwa lengo pia vile vile la kuleta ufanisi katika wizara hizo. Mfano, wizara ya Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Turathi, Utamaduni, Sanaa na Turathi ziliondolewa kwenye wizara ya michezo. Majukumu hayo yalikuwa ya Waziri Ababu Namwamba, na ukumbuke pia vile vile kuna baadhi ya majukumu ambayo yameweza kutolewa katika wizara ile iliyokuwa wizara ya utalii, ambapo yameletwa moja kwa moja pia vile vile katika wizara ambayo atakuwa anaishikilia Aisha Jumwa, ambapo wizara ya Jinsia, Utamaduni, Aisha Jumwa apata majukumu mapya, na katika majukumu mapya yake wizara ilikuwa akishikilia wakati wa nyuma, kuna majukumu machache yameachiwa, alafu mengine yakapelekwa kwake katika wizara ya Moses Kuria ambaye atashika usukani wizara ya huduma za umma na uwajibikaji. Kuria achukua nafasi hiyo ya Aisha Jumwa na wizara ya huduma za umma. Na pia vile vile kuna aliyekuwako anashughulika na masuala ya kigeni ambaye alikuwa kwa Waziri Alfred Mutua, kwa hivi sasa amepelekwa moja kwa moja kwa wizara alikuwa anashikilia Waziri Penina Malonza, ambaye Waziri Penina Malonza ameondolewa akapelekwa moja kwa moja katika wizara iliyokuwa yake Rebecca Miano. Rebecca Miano akahamishwa hapo akapelekwa katika wizara iliyokuwa yake Moses Kuria. Lakini kumbuka pia wizara Penina Malonza kuna majukumu mengine ambayo yameondolewa yakapelekwa kwengineko. Alikuwa anazungumzia masuala kama yale ya utamaduni ambayo ameweza kuondolewa. Na hapa pia ni kwamba Rebecca Miano ndo anashika usukani katika masuala ya biashara. Kumbuka wakati wa nyuma alikuwa ni masuala ya Afrika Mashariki na maeneo kame, na pia vile vile kwa hivi sasa ni wizara hiyo ndio atakuwa anashikilia Waziri Penina Malonza. Ni baadhi ya mabadiliko ambayo ameweza kufanyika hapo jana, na pia vile vile wizara ambayo ilikuwa inashikiliwa na Waziri Alfred Mutua, majukumu yake yale yote hivi sasa yamepelekwa moja kwa moja kwa mkuu wa mawaziri kushughulikia masuala ya kigeni. Tunamzungumzia Musalia Mudavadi. Na mbali na hayo pia kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yalifanyika pia vile vile katika baraza hili la mawaziri. Kama nilivyoeleza hapo awali ni kwamba wamepishana. Rebecca Miano hivi sasa amempa Penina Malonza usukani huo baada ya maamuzi yaliyofanyika na Rais Daktari William Samoei Ruto, naye pia Malonza akaweza kuchukua wizara hiyo. Alafu kuna wale ambao wameweza kuchukuliwa wizara hii wakahamishwa hadi wizara nyingine. Aliyekuwa waziri masuala ya ardhi Zakaria Njeru ameweza kupelekwa moja kwa moja katika wizara iliyokuwa inashikiliwa na Bi Alice Wahome ambaye alikuwa anashughulika masuala ya maji. Hivyo basi wa maji ameenda ardhini, wa ardhini amekuja majini. Ndio hali iliyofanyika hapo jana katika mabadiliko ambayo ameweza kufanyika. Na mbali na haya kuna mengi mtazamaji ambao ameweza kufanyika. Kuna tayari wale ambao wameweza kupewa nafasi ya kutumikia balozi za nchi tofauti tofauti, na pia kuna msemaji wa serikali ambaye pia vile vile alikuwa kiongozi ndugu yetu Mwaura ameweza kupata nafasi kama hiyo akiwa anafanya kazi kwa karibu na Mwanaisha Chidzuga, miongoni mwa wale ambao yalifanyika hapo jana. Tutakuwa tunayafuatilia hayo na mengine baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tujipange na vidokezo.